Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa alfajiri ya leo kwa neema yake ambayo ametupatia, na tunaendelea tena. Tunamshukuru sana kwa kila kitu kimefanyika na yeye kilicho chema kwa upendo wake. Basi asubuhi ya leo naomba nimshukuru Mungu, alafu tukapate kuendelea tena kwa wakati mwingine. Father, in the name of Jesus, tunasema asante Bwana kwa neema yako, vile ambavyo Mungu mtakatifu umekuwa pamoja nasi e Bwana tangu wakati wote wa usiku hata alfajiri ya leo tena. Asante kwa sababu ya matendo yako makubwa na ya ajabu. Mungu mwenye mamlaka, tumekuja kwako Jehova alfajiri ya leo tukiomba e Bwana, pokea sifa na utukufu na heshima. Tunakuomba e Bwana mabwana ukatutakase tena Bwana katika alfajiri ya leo. Tunaomba neema yako tena Bwana iwe juu yetu, kwamba Roho Mtakatifu kazungumze nasi tena kwa wakati mwingine Bwana, kwa namna nyingine, katika jina la Yesu na kwa viwango vingine. Roho Mtakatifu tunakuomba tafadhali ukaseme nasi tena asubuhi ya leo Bwana, yafafanue maneno yako ndani yetu kwa namna ya pekee katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ya kile kizazi ambacho unakiinua cha ajabu sana, chenye kukutafuta, chenye nia yako ndani yake katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ya pendo lako, utukufu na sifa na heshima ni vya kwako, maana unatenda just for the glory of your name our Father. Asante kwa sababu ya matendo yako makubwa ambayo unakwenda kutenda tena Bwana alfajiri ya leo kwa utukufu wako katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Amen. Mwokozi Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu tena ametupa neema tuendelee. Samahani sana tena tumechelewa hata kidogo, lakini wacha tuendelee tena pale mahali ambako tuliishia jana. Na jana tulifika mahali pa kuona kwamba tulisoma ile, tumeanza sura ya 3, tumesoma mstari wa kwanza na tumeona mambo kadhaa pale ambayo tumeona kama mambo manne matano ambayo tuliangalia jana, ambayo yalisababisha pengine au yalileta hatari. Yesu na atusaidie sana. Tukaona kwamba nyoka ndiye alikuwa mrefu kuliko wanyama wote ambao Mungu aliwaumba mwituni, na baada ya ule urefu wake nikasema hivi, kulingana na maneno haya inaonekana kulikuwa na ukaribu, kulikuwa na mazoea fulani kati ya Hawa na nyoka. Ndio maana shetani akaona kwamba huyu ndiye wa pekee ambaye anaweza nikamtumia kuweza kumnasa nani? Hawa. Na hapo hapo anatazama mbele akiona huyu Hawa ndiye wa pekee ambaye anaweza kumnasa Adamu. Kwa sababu hiyo akatumia hiyo njia. Wakati ile serpent anakuja anazungumza, when the serpent was speaking to Eve, Biblia inaeleza vizuri kwamba alichofanya ni kumuuliza a false question. Alimuuliza swali la uongo. Kwa nini? Anamwambia ati Mungu alisema msile miti yote ya bustani. Yaani alichokuwa anakifanya ni kuchota akili ya Hawa, Hawa umimine moyo. Tuko sawa sawa? So mambo gani hapa nataka tuangalie? Tazama, tuliangalia na tukaona kwamba yule ambaye ni wa karibu yako, wa jirani yako, yule ambaye ndiye unavutiwa naye, huyo ndiye anaweza kuwa mtego wako vizuri kabisa. So nasema hivi kwamba au niseme hivi kwamba yule ambaye anakuvutia, yule ambaye ndiye kipaumbele chako, huyo ndiye anaweza kuwa mtego wako. Mwokozi Yesu na atusaidie. Ndiye anaweza kuwa mtego wako, ndiye anaweza kukuangusha, ndiye anaweza kuwa jaribu lako rahisi sana, ndio ambaye anaweza kutumika na adui kukuharibu. Kwa sababu gani? Adui anajua umemwamini kwa asilimia nyingi, na kwa sababu umemwamini kwa asilimia nyingi, itakuwa rahisi kuamini mambo yote yanayotoka kwake, na ndio maana aliona anaweza kumtumia nyoka. Kwa sababu gani? Ilionekana kwa maneno haya, inaonekana kwamba kulikuwa na ukaribu kati ya nyoka na nani? Na Hawa. Walikuwa wanapigaga stori, walikuwa wamezoeana, na kwa sababu hiyo ndio maana ikawa rahisi kwake kuweza ku approach Eve kwa yale maneno, na ikawa rahisi sasa, yani ikawa rahisi sana kumfikia na kuweza kuzungumza kwa namna ile. Kwa hiyo shetani aliona hakuna vile anaweza kumapproach Adam kwa namna yoyote ile. Aliona atakayefaa au anayeweza kumapproach Adam kwa ile issue ya kula tunda ni nani? Ni Eve, ni Hawa mwenyewe ndiye anaweza kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Yeye ndiye ambaye moyo wa Adamu ulishikwa naye. Tuko sawa sawa? Kwa sababu hiyo tunaona hapa anapokuja shetani anasema hivi, ndani ya nyoka anasema ati hiyo ni B, mstari wa kwanza B, ati Mungu awa akamwambia, sorry, aliwafanya Bwana Mungu. Nasoma mstari wa hiyo B yake, anasema ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Nyoka au shetani alijua kabisa kwamba Mungu hakusema hivyo, lakini anachokifanya hapa ni kuupata moyo wa nani? Moyo wa Hawa. Nataka uelewe jambo moja.
Hili swali linaulizwa ni la uongo, lakini ili ipatikane namna ya kuengage ile sentensi ya kwamba kuleni hakuna shida, mazingira yanatengenezwa. Nataka useme hivi, nataka niseme hivi kwamba chochote kile kinachotokea, chochote kinachotokea kinatengenezewaga kwanza mazingira. Hata dhambi yoyote ile ambayo mwanadamu yoyote wa leo anaifanya, ni vigumu sana kwamba itokee haijatengenezewa mazingira. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, nilizini tu lakini ilikuwa bahati mbaya. Nilinyamaza tu kwa sababu ya kutaka kumtengeneza kwanza, baadaye ndio nikampa hiyo sentence. Lakini moyo nilisema haiwezekani, na baadaye nilikuja nikamwambia haiwezekani, hakuna vile inaweza kutokea mazingira kama. Samahani sana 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 watu wa Mungu, most of people huwa ambao wale ambao wanaingia kwenye sex abuse, kwa maana ya kubakwa na vinginevyo, unyanyasaji wa kingono wanasema Kiswahili. Wale ambao wanaingia kwenye mazingira ya namna hiyo, nasema hivi, wale ambao wanaingia kwenye mazingira ya namna hiyo, ukitafuta vizuri, ukichimba, asilimia kubwa kuna mazingira ambayo aidha walitengenezewa au waliyatengeneza wenyewe. Yaani kuna mazingira fulani yalitengenezwa, kwa sababu ni vigumu sana mtu kuingia kwenye dhambi fulani bila kuwa kuna mazingira fulani yalitengenezwa. So anachokifanya huyu nyoka, anachokifanya huyu shetani ndani ya nyoka, anachokifanya ni kutengeneza mazingira ya kuweza kuengage ile issue yake ya kuwashawishi wale matunda. Ule ushawishi wa kula matunda anawezaje kuingiza? Anatengeneza mazingira kwenye moyo wa nani? Wa Hawa. Anautengenezeaje hayo mazingira? Anayatengenezaje? Anayatengeneza kwa kumuuliza swali la uongo ili yeye aanze kumimina ukweli wa moyo. Anapomimina ukweli wa moyo, ni hapo hapo ambako stori zinaanzia. Anaposema hapana, oh, kwa nini? Ha? Kwa nini? Kwa sababu 1 2 3. Aha, alisema tukila tutakufa. Oh, kumbe ni hiyo tu, wala hamtakufa. That story zimeanza hivi, tunakwenda vizuri. So hata mara nyingi sana ili jambo fulani litokee linatengenezewaga mazingira, my bro. Yaani huwezi kuniambia ilitokea tu bahati mbaya nikalala na yule binti. No, hii mazingira ilitengenezwa. Kama si kwamba yeye alikutengenezea mazingira, mazingira hayo uliyatengeneza mwenyewe. Unapokaa faraga na mtu wa jinsia tofauti unategemea nini? Sorry, nataka uelewe, hakuna dhambi, hakuna tendo lolote linalotokea kwenye maisha ya mtu. Nothing happened kama haijatengenezwa, nothing happens ambayo haijatengenezwa mazingira. Hapana, kila kitu kinatengenezwa mazingira. Yaani mara nyingi sana vitu vingi vinavyotokea, hata kama ndio sio vizuri kwetu, vimetokea kama ambavyo tunaita bahati mbaya. Lakini mimi wanasema hakunaga bahati mbaya. Ikishakuwa ni bahati lazima iwe ni njema. Labda kinyume cha bahati ni balaa. So kinatengenezewa mazingira. Kwa hiyo hapa Hawa anatengenezewa mazingira ya kufanya jambo, ya kuzungumza jambo, anatengenezewa mazingira ya moyo wake kupatikana. Kwa sababu hiyo nataka ujue jambo hili moja. Kinachoonekana ni kukumbusha, kinachoonekana ni kwamba Hawa alikuwa anapenda story, alikuwa anapenda mazungumzo na wakazoeana na nyoka kwa sababu alikuwa mwerevu. Kwa hiyo wakawa na uwezo wa kucommunicate kwa karibu zaidi. Na Adamu inaonekana alikuwa ni mtu ambaye kidogo, alikuwa ni mtu aggressive, alikuwa ni mtu kidogo yani yuko busy sana. Alikuwa busy sana. Kwa sababu hiyo inawezekana hakuwa na muda sana wa kupiga story na Hawa. Sasa Hawa akawa ana miss story. Na ndio maana tazama hivi. Na jambo jingine linaloonekana hapa, sikiliza mpendwa. Jambo jingine linaloonekana hapa, Hawa na Adamu siku hiyo, Hawa anakula tunda siku hiyo, anachuma lile tunda na kulila. Siku ile anafanya lile kosa, siku ile anapotenda dhambi, wakati anafanya inaonekana Adamu alikuwa upande wa kwake mwenyewe, sikia vizuri, na Hawa alikuwa upande wa kwake mwenyewe. Na si hivyo tu, inavyoonekana tayari Adamu alikuwa ameshamjengea Hawa mazingira ya kuwa peke yake muda fulani fulani. Ndio maana akaweza kuzoeana na nyoka, au walikuwa wanapigaga story pamoja. Sasa bila kujua kwamba Hawa anazoeana na huyu na nyoka kwenye mazungumzo. Sasa hii nakumbusha kwamba hii ni mimi, kwa sababu kinachoonekana hapa, narudia, ni kwa nini nasema maneno haya? Ni kwa sababu naamini Haikuwezekana tu kwamba shetani angekuja tuambia kula tunda, yani kwa kutumia nyoka. Lazima kulikuwa kuna kaukaribu, kuna tumazoea, kulikuwa kuna mizaha fulani kati ya Hawa na nyoka. Lazima kulikuwa kuna mizaha fulani hivi. Sasa ile mizaha ndio iliyotengeneza seriousness ya nani? Ya nyoka, na akajikuta kwamba ameengage hiyo kitu ya kula tunda, na kweli ikawezekana. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna mazoea, inaonekana kulikuwa kuna kamzaha fulani, walikuwa wanataniana. Na Adamu hakuona hili kama ni jambo baya, hakuona kama ni jambo baya, na inawezekana hawakuwahi kuzungumza habari ya kuliwa kwa tunda mbele ya nani? Mbele ya Adamu. Na kile kingine ambacho pengine naweza kusema kwamba ninakiona hapa ni kwamba inavyoonekana ni kwamba Hawa alipojaribu kulila tunda, tunakwenda sawa sawa, alipoletewa stori za kula tunda hakwenda kumpa Adamu habari hii kwamba unajua nyoka ameniambia 1 2 3. Hakumwambia. Maana mimi naamini kitu kimoja, isingewezekana aambiwe siku moja na kula, hasa inapokuja issue ya nini? Ya kufa, kwamba ukila utakufa. Isingekuwa rahisi hivyo. Mimi naamini kwamba lazima kulikuwa na siku 2 3. Yesu na atusaidie sana jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. So kinachoonekana hapa, inaonekana kwamba hawa walikuwa na mazoea ya kuzungumza. Kwa hiyo ile kitu ambayo naona hapa nyingine, Adamu alikuwa amemwacha Hawa upande wake, Hawa akawa upande wake, na Adamu mwenyewe akawa yuko upande wake. Kwa hiyo ikatengeneza gap hapa. Ile gap iliyotengenezwa, naomba mimi nije upande spiritual, tuache mwilini. Mara nyingi sana kunapokuwa na gap kati ya watu wawili, hapa nazungumza kidogo na wanandoa, kunapokuwa na gap kati ya nyinyi wawili, kuna gap spiritually, kuna vile hamko pamoja, hamna nia moja, hamfuatani kwenye nia ulimwengu wa roho. Hapa ni rahisi sana kila mtu kutegwa kwa upande wake, lakini mara nyingi mnapokuwa mko pamoja, mmeshikamana, mko kitu kimoja, ni vigumu sana shetani kuweza kuintervene hapo. Kwa sababu gani? Haitakuwa rahisi yeye kuinterrupt kwa sababu mko pamoja. Kwa hata taarifa za ulimwengu wa roho mnapata karibia zinazofanana, mnaweza kutofautiana tu muda, lakini mnapata taarifa karibu zinazofanana. Narudia tena, mnapokuwa kuna gap kwenye ulimwengu wa roho, hapa shetani anapata nafasi ya kupita. Kwa sababu gani? Hapa tunazungumzia ulimwengu wa roho, si wa mwili kama Adamu na Hawa walivyokuwa hapa. Tunazungumza ulimwengu wa roho. Kunapokuwa na gap kati ya wanandoa wawili, kati ya couple, kuna gap hapo katikati kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vile kila mtu ana nia yake, kwa hiyo mnatofautiana kule kwenye ulimwengu wa roho. Sikiliza, kinachotokea ni kwamba mtanaswa, mmoja atanaswa kwa upande wake na wewe utanaswa kwa upande wako, kwa sababu Adamu, Hawa alinaswa upande wa nyoka, kosa hilo hilo, alafu akanaswa upande wa nyoka, alafu Adamu naye anakuja kunaswa upande wa Hawa bila yeye kujua kwamba mwenzake alinaswa upande wa nani? Wa nyoka. Hakuna taarifa hapa, si kama tunakwenda vizuri. Lakini watu ambao wako pamoja, wana nia mamoja, wako pamoja, utashangaa kwamba huyu anapata taarifa hii, inaweza kutofautiana kidogo tu, lakini maana yake inakuwa moja, na huyu ana taarifa. Kwa nini? Kwa sababu wako pamoja hawa watu, there is no gap. Kukishakuwa kuna gap katikati, hasa spiritually, inakuwa tatizo sana, kwa sababu hapo ndo mahali adui anapata kupita. Mwokozi Yesu na atusaidie. I was talking to couple, lakini hii ni muhimu sana ikaeleweka. This is for the couple. Lakini pia kwenye huduma, in ministering, kwenye kutumika, kwenye kumtumikia Mungu, yule ambaye ni prayer partner wako, ni mhudumu mwenzako, ni mtumishi mwenzako, mnafanya huduma pamoja, mnafanya huduma pamoja, alafu mkao mna nia tofauti. Hapa elewa, haijalishi mmekaa kwenye urafiki kwa kiasi gani, shetani atawapitia na mtatawanyika, mtagombana nyie kwa nyie, na msipoangalia kwa urafiki huo mkakosa mbingu. Kwa sababu gani? Shetani atapita hapo hapo. Mnapaswa kuwa kitu kimoja katika Kristo, nia katika Kristo. Mwokozi Yesu na atusaidie. Kwa nini shetani anapata nafasi hapo? Lakini ikiwa limeandaliwa jambo na nyie mko pamoja kwenye ulimwengu wa roho kihuduma, mmeshikamana vizuri kweli kweli, linapokuja jambo, huyu ana taarifa, huyu ana taarifa, Unaweza kuta tu ni muda tu unachelewa. Kwa sababu unashangaa mtu anakuambia naona kama kuna jambo linatokea, nimeliota jana. Mwingine anajibu nimeliota hadi nini jana. Huyu anakuambia nimeona, naona nikiangalia mbele naona kuna hatari. Mimi nimeliota jana hilo hilo jambo. Kwani wako pamoja hawa watu? So Adam na Hawa, Adam and Eve kulikuwa na gap katikati yao. Sasa kwa sababu walikuwa wanaishi physically, walikuwa wanaishi hapa tunazungumza kwenye mwili, walikuwa na umbali fulani. Kuna aina fulani ya mawasiliano hawakuwa wanafanya. Tanisamee sana. Narudia tena, unisamehe kabisa. Maana sikia kuyazungumza haya. Haya yasingetokea, Adamu angekuwa na nini na taarifa, lakini kulikuwa na umbali. Sasa ule umbali si tatizo, lakini ule umbali ulisababisha Hawa akanyamaza na mambo yake. Anapigiwa stori za kula tunda na nyoka, alafu anafanyaje? Ananyamaza. Ananyamaza na hayo moyoni. Nikwambie we dada, wewe dada wewe, nikwambie we kaka wewe, mambo ambayo unakutana nayo huko, kuna mwanaume anakutaka ngengenge, sijui nani na nini, anga nani anga nani, ya anakutaka, anakuapproach kwa namna mbalimbali. Na bahati mbaya sana, kuna vizawadi unapokeaga, kuna vizawadi unafichaga kwa mfuko yako, kwa wallet yako, kwa pochi yako, unafichaga kwa M-Pesa yako, unafichaga kwenye simu yako, unafichaga kwa bank account yako, unafichaga huko. Listen to me. Na haumwambiagi mumeo kwamba fulani amenipa 1 2 3. Haumwambiagi, hukatai na humwambii mumeo. Kwa sababu angetuma by mistake, angetuma akajidai kwamba ni by mistake, ngombe oh, mume wangu fulani fulani alinitumia hela na kuna siku ameshaniambia 1 2 3, na kwa sababu hiyo tafadhali naomba uelewe kuna jambo hili linaendelea, nataka tuombe Mungu, namrudishia hii fedha, na kwa jina la Yesu hii tabia sitaki, wasinizoe. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa wapendwa? Hata na kwamba atakuwa na wivu sijui ni nini, utawagombanisha. Ni muhimu sana ukawa wazi kwa mwenzako. Na wewe baba, kuna kadada kule ofisini kwako, ni ka secretary kana kuvalia hiyo miniskirt imekuja mpaka hapa, sio anga nini imechanwa anga na vile unajua. Alafu kuna namna kanazungumza na wewe, kuna namna kana kuapproach kinamna fulani, alafu na wewe unamezea, unasema I'm a man enough so I will overcome, hakuna shida. Wewe sikia nikwambie, tell your wife so that you may pray together. Muombe pamoja juu ya jambo hilo, kwa sababu hakuna mwingine wa karibu yako zaidi ya huyo. Naomba uelewe hiyo. This is just for the couple. Nisamehe sana watumishi wa Bwana, nimesikia kuizungumza hii, lakini naomba uelewe hivi kwamba kulikuwa kuna kanafasi hapa. Sasa tazama hii, mwanamke alipopigiwa zile stori zote akaanza kuumimina moyo. Anza kumimina moyo. Mstari wa pili, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Matunda ya bustani hatujazuiwa kula kama unavyosema. Hata kama mnaweza kula, niambie. Kama mnaweza kula, mmeambiwa kweli mle. Haya, mbona lile hamli? Mbona lile hamli? Ni kama anamwambia mbona kila siku waga nawaangalia mnapita hapa, mnaangalia tu mnapita, mnaangalia tu yameiva mnapita. Kwa nini hamkulagi? Oh, stories zinaendelea. Stories zinaendelea. So angalia Biblia inasema mstari wa 3, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Something to note. Yesu asifiwe. Wakati maelekezo ya kutokuliwa kwa tunda la ujuzi wa mema na mabaya la mti ulio katikati ya bustani, Yesu asifiwe, wakati hayo maelekezo yanatolewa, Hawa hakuwepo. Nataka uelewe jambo hili. Hawa hakuwepo wakati hayo maelekezo yanatolewa, Hawa hakuwepo. Tuko vizuri? Hawa hakuwepo. Aliyekuwepo ni Adamu. Yeye ndiye aliyepewa maelekezo, aliyepewa constitution ya kukaa Edeni, alipewa katiba, alipewa utaratibu wa namna ya kuishi Edeni. Ili udumu Edeni, Adamu, inakupasa usile matunda ya nini? Ya mti wa katikati. Wala mti wa uzima hakuzuiwa asile.
Ila mti ulio katikati ilikuwa miwili, kulikuwa na mti wa uzima na kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hasa Mungu hakumzuia kula mti wa uzima, hakumzuia. Alichomzuia ni kula mti wa nini? Wa ujuzi wa mema na mabaya, mti ulio katikati ya nini? Ya bustani. Hayo matunda yake Mungu alizuia kabisa kwamba wasile. Na wakati Mungu anatoa haya maelekezo, narudia tena unoti, alikuwa Adamu mwenyewe, Hawa hakukuwa, Hawa hakuwepo. So wakati maelekezo yanatolewa, kumbuka vizuri kabisa, kumbuka vizuri, Hawa hakuwepo. No, Adam, yes, Hawa hakuwepo. Sasa Hawa hakuwepo. Nataka ushike jambo hili ambalo nataka kulisema kwamba wakati Adamu alipopokea yale maelekezo, naye baada ya mwanamke kuumbwa, Hawa ameumbwa, naye akaja akampa hayo maelekezo. Pengine Mungu aliwahi kurudia hayo maelekezo kwao wawili, lakini aliyepewa mwanzo kabisa alikuwa Adamu. Kwa sababu hiyo yeye akaja akaiadapti kwa mkewe, anampea na mkewe hii habari. Tuko sawa sawa? Nataka ukamate jambo moja. That's why I'm speaking to you this morning that God needs us in his presence. Anataka kila mtu amsikie yeye, kila mtu aishi uweponi. Habari ya prophecy na vile na vile na vile, kwamba you are visiting a prophet just to hear a prophecy from him, just for him to prophesy for you. Hakuna kitu kama hicho. Nisikilize vizuri, huo ni uganga kama uganga mwingine. Narudia, kwenda kwa nabii ili atabiri mambo yako, ili akutabirie, huo ni uganga kama ramli zingine za kawaida. Narudia mara ya tatu, kwenda kwa nabii ili akutolee unabii, ili akutabirie, maana sio unabii unatolewa, anakutabiria. Na utabiri ni unajimu wa kawaida, isipokuwa unabii ndio unatoka kwa Mungu. Utabiri unatoka kwa wanadamu, lakini unabii ni assured, ni assured, sio habari ya probability, ni assured, itatokea. Sasa watu wengi wanapoenda kwa nabii ili wakatabiriwa, wanaenda kutabiriwa, manake ni guessing, akafanyiwe guessing, yani ukafanyike ubuni, yani akabuniwe mambo yake, akatabiriwe. Ule ni kupiga bao kwa kawaida, ni kufanyaje? Ni ramli ya kawaida kabisa, hakuna tofauti. Tofauti yake ni kwamba ile ramli inafanyika mtu akiwa ameshika mic, tofauti na ile ambaye ramli inafanyika, tofauti yake ni huyu kwamba anashika mic na kitabu, huyu anashika chungu na upembe, ndo apige hiyo ramli. So nataka uelewe, kwenda kwa nabii ili akakutabirie, huo ni uganga wa kawaida. Na narudia tena, wanadamu wajue kuna tofauti kati ya unabii na utabiri. Utabiri ni probability, unabii ni assured, straight from God. Na utabiri ni kutoka kwenye utashi, kutoka kwenye utashi wa mtu. So nataka uelewe haya mambo mawili. Kwa hiyo kinachotokea hapa ni kwamba kupokea maneno kwa mtu mwingine ni tofauti na kuyapokea kwa Mungu. Ndio maana Mungu anataka kila mtu arudi uweponi, awe anamsikia yeye moja kwa moja, maana Mungu anazungumza. My brethren, God speaks very clear, clearly, very clear. Mungu anazungumza wazi wazi kabisa. So kupokea kutoka kwa Mungu, aliyepokea kutoka kwa Mungu ni tofauti na aliyepokea kutoka kwa mtu. Aliyepokea kwa Mungu, yeye atayashika kwa nguvu zaidi kuliko sisi tuliopokea kutoka kwake. Yaani aliyepokea kwa Mungu anayashika, anayaishi zaidi kuliko sisi tuliopokea kutoka kwake. Jifunze kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli, Mungu anazungumza na Musa. So Moses was taking some words to Israel. Unanielewa? Musa anayaishi kama yanavyotakiwa. Kwa nini? He had straight from God. And Israel wana fail kila siku. Do you know why? Just because they received from Moses. Yes, from God, but through Moses. So ikishakuwa ni chaos, Mara nyingi inapoteza power ndani yetu. Ndio maana hata kama mtu atakuwa amepewa ujumbe na Mungu, hata kama mimi nikitumwa sasa hivi hapa, nimeshatumwa kwa watu kadha wa kadha. Mmoja wao nilitumwa kwake, nikamwambia kama jambo hili, wakati nilipomaliza kumueleza nikamwambia kama jambo hili hautalisikia ndani ya moyo wako tunavyozungumza, kama hautalisikia tafadhali liache, maana Bwana hakusema na mimi. Nakupa mfano. But when we was talking, wakati tunazungumza, she was crying. Alikuwa analia. Do you know why? Kwa sababu alikuwa akisikia straight, alikuwa akisikia Mungu alikuwa anazungumza. Saa hiyo Mungu alikuwa anashughulika naye. Yesu asifiwe. Sasa nataka uone, narudia tena, kinachosababisha yale maneno hayana nguvu sana ndani ya moyo wa Hawa na yanakuwa mepesi kuondoka, si tu kwa sababu ya ushawishi wa nyoka. Tena ushawishi wa nyoka, angeshawishiwa na Adamu pengine tungesema ingekuwa rahisi, lakini kashawishiwa na nyoka, kitu ambacho kiko chini ya mamlaka yake. Ameshawishiwa na nyoka. Kwa nini inakuwa rahisi? Kwa sababu yeye aliadapt from Adam, na Adam alihear straight from God. Yesu asifiwe. Ndio maana narudia tena, Mungu anataka kila mtu ajae Roho Mtakatifu, kila mtu aishi uweponi mwake, kila mtu akae ndani ya uwepo wake, kila mtu awe na nafasi na neema ya kumsikia Mungu moja kwa moja katika jina la Yesu. This morning let's pray again. Sasa tukapata nafasi ya kuomba asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tamani sana kuendelea kusogea karibu na Mungu zaidi. Tamani sana, mwambie Bwana asubuhi ya leo, nivute kwako, nilete kwako zaidi Bwana, nivute kwako zaidi katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nivute kwako karibu zaidi, nataka kukaa karibu nawe zaidi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye. And let's pray. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako Mfalme, asante kwa pendo lako la ajabu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya alfajiri ya leo. Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uweza, Mungu mtakatifu, Mungu uliyejaa utukufu mwingi, Kristo Bwana mwamba na nguvu zetu, nasema asante alfajiri ya leo. Mungu mwenye haki, tuko mbele zako tena Baba yangu na Mungu wangu, tukikushukuru mno kwa mioyo yetu e Bwana, kwamba asante kwa mambo yote ambayo umekuwa ukifanya katika maisha yetu. Asubuhi ya leo tena Bwana wangu, tumekuja kama tulivyo, maana Bwana hakuna jambo ambalo huwezi kujua katika maisha yetu. Nasi Bwana tumekuja kwako hivyo hivyo tulivyo Mfalme. Hakuna siri ambayo imefichwa ndani yetu usiyoijua, hakuna siri ndani yetu e Bwana mbele zako. Kila kitu kiwazi, siri iko ndani yetu mbele za wanadamu tu, lakini siri mbele zako hakuna. E Bwana, kila kitu unaona. My Father, ninakuomba tena alfajiri ya leo Bwana wangu na Baba yangu, ya kwamba Mungu mtakatifu Bwana ukatusafishe tena, ukatuoshe tena e Bwana mabwana. Baba, ukatuondolee kabisa e Bwana kila namna yote ile ya changamoto e Bwana Yesu, tunakusihi Mungu mtakatifu ukatutakase kabisa. Jehova, asubuhi ya leo tunaomba tena neema yako Baba yangu, tunaomba tena neema yako e Mungu mtakatifu, Mungu uketie patakatifu Bwana palipoinuka mahali pa ajabu sana. Baba, tunaomba neema yako tena asubuhi ya leo. Baba, tunaomba neema yako Mfalme kwamba na iwe juu yetu tena, Roho Mtakatifu wa Bwana Baba ukatamalaki tena juu yetu Baba, tunaomba neema yako Mfalme wetu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana wangu, tunaomba neema yako tena nawe juu ya kila mtu e Bwana, katika jina la Yesu. Alfajiri ya leo Mungu mwenye haki, tunaomba neema yako iwe juu yetu tena Mungu mtakatifu Bwana, Mungu mwenye mamlaka, tunaomba neema yako Bwana, neema yako ambayo imebeba kibali, neema yako ambayo imebeba uzima, neema yako ambayo imebeba ndani yake Bwana kila kitu Mfalme. E Bwana wangu, tunakuomba hiyo neema yako na iwe juu yetu tena alfajiri ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tunaomba neema yako kama vile ambavyo ulizungumza na Musa ukamwambia, oh, wewe si kwamba ni mzuri sana. E Bwana, ni kama kumwambia wewe sio kwamba ni mzuri sana kuliko wengine, lakini wewe umepata tu neema, umepata tu kibali, umepata tu neema. Nasi asubuhi ya leo Bwana Baba, tunaomba neema yako na iwe juu yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunaomba neema yako na iwe juu yetu e Bwana, katika jina lenye nguvu, uweza na mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. E Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Mwokozi wangu ninakusihi e Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu ninakuomba sana Bwana wangu, alfajiri ya leo tunaomba neema yako na iwe juu yetu Baba, tunaomba kibali machoni pako kwa jina la Yesu. Tunaomba ya Bwana ukatutengeneze Mfalme, Bwana tukafae kwa ajili yako Mfalme.
Ukatupe neema tuishi kwa ajili yako Mungu mwenye haki. Baba, ukatutengeneze kabisa vile ambavyo inapendeza mbele zako Mfalme, hivyo ndivyo ukatutengeneze Bwana wangu na Baba yangu. Baba, ukatupe kuishi kile ambacho ulikikusudia. Baba, ukatupe kuwa furaha yako wewe Bwana duniani, ukatupe furaha yako Bwana, tupe kuwa furaha ya moyo wako Mfalme. Bwana, kwa vile unavyofurahishwa na kuishi kwetu, Bwana, ukatupe kuwa shangwe ya moyo wako Mfalme, kwa vile ambavyo moyo wako unafurahishwa nasi. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Bwana, mienendo yetu iwe furaha ya moyo wako Bwana, iwe furaha kwako Mfalme. Bwana, wala isiwe maumivu ya moyo, wala Bwana usifike mahali pa kujuta kwa ajili yetu. Lakini Baba, ninakuomba ukatutengeneze Bwana, maana Bwana ni kweli ulizungumza na Nuhu, na wakati unazungumza naye unamwambia nagairi kwamba nilimuumba mwanadamu, wakati unamueleza kwamba unagairi, lakini hapo hapo yeye amepata neema machoni pako, yeye amepata kibali, na unampa maelekezo ya kujenga safina. Kwa sababu gani? Ni kweli ulijuta, lakini haukujuta kwa ajili yake, ulijuta kwa ajili ya wengine. Yesu, ninakuomba asubuhi ya leo tumekuja kwako, ukatutengeneze Bwana. Baba, tunaomba neema yako, tunaomba Bwana ukatutengeneze Mfalme. Bwana, tuwe kile ambacho ulikitarajia baada ya kazi ya msalaba. Kristo Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu, tunakuomba Bwana tukawe kile ambacho ulikitarajia baada ya kazi ya msalaba, tuwe kile ambacho Bwana ulikikusudia. Bwana, tukawe tokeo halisi la kazi ya msalaba. Bwana, sisi tuwe ni ile kazi ya msalaba kwa jina la Yesu aliye hai, maana Yesu uliteswa ni kwa ajili ya kutuokoa. Bwana, tuwe vile unavyotaka wewe. Basi Bwana wangu na Baba yangu, huenda kwa akili zetu hatuwezi kabisa Bwana, kwa vile kuishi kujitengeneza au kuishi kutengeneza mwenendo kama ule unaotaka, lakini Yesu wewe mwenyewe kwa mkono wako unaweza kutengeneza. Ni wewe Bwana. Bwana uligeuza Sauli akawa Paulo. Yesu, nini huwezi kufanya? Ni wewe uliyeugeuza moyo wa Nebukadneza, kutoka kuwa wa mtu, kutoka kuwa wa binadamu, akapewa moyo wa mnyama, naye akala nyasi. Bwana wangu na Baba yangu, hapo ninagundua, hapo ninaelewa ya kwamba mwanadamu kuishi, mwanadamu kuendelea, mwanadamu kula chakula cha namna fulani, ni moyo wake, lakini akipewa moyo mwingine anaweza kuwa kitu kingine. Yesu, ndio maana Nebukadneza alipewa moyo wa mnyama na akala nyasi. Binadamu akawa akiangalia, anatamani nyasi na anakula kweli. Bwana wangu na Baba yangu, alfajiri ya leo nimekuja kwako Mungu mtakatifu na kuomba, pindua hali ya mambo ndani yetu, geuza Bwana mioyo yetu Mfalme. Bwana, kama unavyosema kwenye kitabu cha Yeremia, kwenye kitabu cha Maombolezo, mtumishi wako Yeremia anasema ile sura ya 5 mstari 21 ya kwamba Bwana utugeuze kwako nasi tutageuka, fanya upya siku zetu kama hapo kale. Yesu, tunakuomba tugeuzie kwako Bwana, na sisi tutageuka. Bwana, ukatupe neema ya kukaa mbele zako Mfalme. Bwana wangu na Baba yangu, ukatufanya upya kama vile ambavyo ulivyotuumba, kama vile ambavyo ulimuumba Adamu. Bwana wangu na Baba yangu, naomba Bwana neema yako Mfalme, alfajiri leo Bwana tutengeneze, tuwe kile ambacho unakitaka. Yesu, tulete karibu nawe zaidi. Yesu, nivute zaidi. Yesu, tuvute zaidi. Yesu, tuvute zaidi, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, tukae uweponi mwako Mfalme, tukae ndani yako Bwana, tukae uweponi mwako Bwana. Rikanda rabashaka ragamando riaboshaka retemando rabashaka. Yesu, tuvute kwako. Yesu, tukae kwako. Yesu, tuvute kwako. Yesu, tukae kwako, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho wa Bwana, ninakuomba tuvute kwako, tuvute kwako Kristo Bwana, tuvute kwako Kristo Bwana, tuvute kwako Mfalme Bwana, tuvute kwako Jehova, tuvute kwako Mfalme. Yesu, tuvute kwako, tuvute kwako Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu, jina la thamani la Kristo Mfalme wa utukufu, Bwana wangu tuvute kwako. Baba yangu tuvute kwako. Yesu, tuvute kwako. Yesu, tuvute kwako, katika jina lenye mamlaka ya ajabu sana, jina la Yesu. Baba, tuvute kwako. Yesu, tusogeze kwako, tusogeze kwako. Yesu, katupe kukaa ndani yako, tupe kukaa uweponi mwako majira na nyakati zote. Yesu, tupe kuwa mali yako. Yesu, tupe kuwa furaha yako. Yesu, tupe kukaa uweponi mwako Bwana majira na nyakati zote, katika hali zote Mfalme. Bwana, tukae ndani yako, tukae uweponi mwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Baba, tupe kukaa uweponi mwako katika jina lenye nguvu na takatifu mno la Yesu Kristo Mwokozi. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba ukatuvute kwako, tuvute kwako zaidi, tuvute kwako zaidi katika jina lenye nguvu tena la thamani la Yesu Mwokozi. Baba, tuvute kwako Yesu, tusogeze kwako, tusogeze kwako Bwana. Baba, tukae ndani yako na wewe ukae ndani yetu e Bwana. Oh, mfalme wa utukufu, utengeneze Mungu mwenye mamlaka. Bwana, tukae ndani yako na wewe ukae ndani yetu mfalme, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Yesu, tunaomba neema yako Bwana, tutengeneze alfajiri ya leo. Roho Mtakatifu wa Bwana, tunakuomba fanya matengenezo mapya, fanya matengenezo ndani yetu katika jina la Yesu. Roho Bwana, tunakuomba tengeneza, umba jambo jipya ndani yetu e Baba, umba jambo jipya katika jina la Yesu. Baba, tunaomba ukatutengeneze sana Yesu, ukatuunde kwa upya Baba, ukatupe kuwa kile ambacho kinakufurahisha kwa jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Jehova, tunakuomba neema yako Bwana wangu, neema yako e Bwana, neema yako e Bwana, neema yako e Bwana. Yesu, tunaomba ujazo wa nguvu zako ndani yetu, tujaze kwa Roho Mtakatifu e Bwana. Baba, tupe kujaa Roho. Pendo, omba katika jina la Yesu. Pray wherever you are. My brother, my sister, pray, pray for yourself. Yes, ask for the power of the Holy Spirit in the name of Jesus. Or ask him for the fire of the Holy Spirit within you in the name of Jesus. Bwana wangu, ninaomba Roho wako Mtakatifu akatujaze. Baba, acha tujae, acha tujae Roho wako Mtakatifu. Bwana, uwezo wako na uwe ndani yetu. Roho Bwana, tunakuomba ndani yetu ukajae. Oh, tujae Baba, tujae Roho wako Mtakatifu ndani yetu. Rikanda rabashaka. Oh Yesu, tunaomba neema yako na iwe juu yetu. Roho Mtakatifu wa Bwana, tunakuomba e Baba, Baba ukatujaze Yesu, tujaze Baba, tujae Roho, tujae nguvu zako, tujae kabisa e Bwana, ndani yetu ukafurahishwe e Bwana, ndani yetu ukafurahie kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. E Baba, tutengeneze Yesu, iwe furaha yako. Tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu, nguvu zako ziwe ndani yetu zaidi kabisa e Bwana. Tunaomba uwepo wako utembee nasi, utukufu wako ukatembee na sisi e Bwana, mpaka kwenye mavazi tunayovaa. Oh, tunaomba uwepo wako utembee na sisi. Wala tusio watu wa kawaida, wala tusio watu wa kawaida kabisa Bwana, ieleweke na ijulikane ya kwamba tunatembea ndani ya utukufu wako kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, tunakuomba tupe hiyo neema katika jina la Yesu, tupe hiyo neema katika jina la Yesu. Ukae uweponi mwako Yesu, tunakuhitaji wewe, wewe tunakuonesha huku Mungu wa kweli, Mungu wa milele uliyeziumba mbingu na nchi. Yesu tunaomba, Yesu wa msalaba, tunaomba neema yako awe juu yetu, Roho wako Mtakatifu nawe ndani yetu Baba, uwepo wako utembee na sisi mahali popote, wakati wowote, kwenye hali yoyote na mazingira yoyote, siku yoyote. Yesu, tunaomba uwepo wako, tukufu wako ukatufunike kama vazi, ukatufunike kama vazi. Yesu, wako watu wako ambao wako maeneo mbalimbali kwenye room zao wanaomba, naomba utukufu wako ukajaza zile room, ukajaza zile room, utukufu wako ukajaza zile room, ukajaza zile room. Bwana, Bwana, nakuomba, nakuomba Bwana, ile room ikajae na utukufu wako. Bwana wangu, watu wanaomba saa hiyo Bwana, naomba uwepo wako ukawafunike kwa nguvu zako Mfalme, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Bwana, nakuomba Baba, jaza Yesu, mimina, mimina Bwana uweza wako watu yao. Roho Mtakatifu, naomba funika mpaka paa la nyumba hiyo, funika mpaka paa la nyumba hiyo. Oh, rakapa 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 rakapa, kwa jina la Yesu aliye hai. Uwezo wako ukatamalaki ndani yao kwa namna ya pekee, kwa namna ya ajabu. Uwezo wako Bwana ukaonekana ndani yao, katikati yao, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Bwana, ninakuomba tafadhali, tamalaki ya Bwana, tamalaki ya Bwana, kila mmoja akaupokee uwezo wa Roho, uwezo wa Roho, nguvu yako ikatawale, nguvu yako ikatawale kwa namna ya ajabu, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, tunaomba Yesu, nakuomba, isiyo kawaida wala mazoea, lakini Roho wa Bwana akuomba tafadhali tamalaki hata mahali hapa, tamalaki Roho wa Bwana hata mahali hapa, Mfalme, tamalaki Bwana kwenye madhabahu hii, Tamalaki Roho Mtakatifu wa Bwana, mipango ya adui haitatimia kwa namna yoyote ile katika jina la Yesu. Nasema mipango ya ibilisi haitatimia, mipango ya ibilisi haitatimia juu ya mtu yoyote katika jina la Yesu aliye hai. Inaizuia mipango ya ibilisi haitatimia kwa jina la Yesu aliye hai. Mipango ya kuzimu haitatimia kwa jina la Yesu aliye hai. Mipango ya kuzimu aliyopanga ya kuharibu kanisa la Bwana, nasema haitatimia. Mipango yenu imegeuzwa, haitatimia. Imegeuzwa kwa upumbavu, haitatimia tena, itadhihirika kwa jina la Yesu aliye hai. Haitatimia, nasema haitatimia kwa mamlaka niliyopewa, nasema haitatimia. Uharibifu mlioupanga hautatimia, hautatimia. Mliopanga juu ya watu wa Mungu hautatimia, hautatimia. Ushetani uliopangwa hautatimia kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako na iwe juu ya watoto wako. Mfalme, nakuomba ukamlinde kila mtu, naomba ukalinde watoto wako Bwana, kila mtu mahali popote palipo. Nazikemea mipango za adui alizopanga za kuharibu maisha ya watoto wako, kuharibu maisha yao kiroho, kuharibu maisha yao kiafya, kuharibu maisha yao kiuchumi. Kwa jina la Yesu aliye hai, hiyo mipango haitatimia, hiyo mipango haitatokea. Nasema haitatokea, nasema haitakuwa na matokeo kwa jina lenye nguvu la Yesu aliye hai. Mipango ya kuzimu haitatimia katika jina la Yesu aliye hai. Mipango ya kuzimu inyamaze kimya, maana haitafanyika, haitatimia kwa jina la Yesu aliye hai. Haitatimia hata kidogo, hautatimia hata kwa bahati mbaya. Mpango wote ule wa adui hautatimia kwa namna yoyote, maana macho ya Bwana yanaona kila mahali. Nasema kila mtego uliokuwa umetegwa juu ya mtu yoyote, huo mtego unapinduliwa, huo mtego unateguliwa leo, huo mtego unateguliwa leo, huo mtego unateguliwa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Huo mtego unateguliwa leo, unateguliwa leo, unateguliwa leo. Huo mtego hautabakia. Mtego wote uliobeba magonjwa ndani yake, mtego wote uliobeba dhambi ndani yake hautatimia. Mtego uliobeba kufilisika ndani yake hautatimia kwa jina la Yesu aliye hai. Mipango ya shetani haitatimia. Yesu, naomba ulinde watoto wako, naomba uwe pamoja nao kwa mazingira, hali na wakati wowote. Naomba Bwana ukawatunze, wakae uweponi mwako, wakae uweponi mwako. Ndio kuna salama yao, ndio kuna maisha yao, ndio kuna neema yao, ndio kuna mafanikio yao kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, tunakuhitaji wewe. Tunaomba wanatembea na watoto wako wale wanaomba sasa kwamba Bwana wako wagonjwa, kuna mahali wanaumwa. Yesu, nakuomba ukawaguse, nakuomba Bwana ukawaguse, ukawaponye, ganga miili yao. Yesu, ondoa hayo mateso waliopata majeraha mbalimbali kwa sababu ya hali mbalimbali. Yesu, nakuomba ukawaguse na wao. Yesu, nakuomba ukawaponye. Yesu, nakuomba ukawahifadhi. Yesu, nakuomba ukawahifadhi kwa jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, Bwana na mwamba wetu. Yesu, ninakuomba kwamba ukadhihirike Bwana kwa utukufu wa jina lako. Mungu mtakatifu, nakuomba Bwana ukajionyeshe mwenyewe. Yesu, ukajitukuze. Yesu, ukajidhihirishe juu ya watoto wako Bwana, ukiwatetea kwa namna ya ajabu. Naomba mkono wa mwema wa kwako Bwana, mkono wako mwema na uwe juu yao Bwana, ukawalinde. Naomba wakatunzwe mikononi mwako Mfalme, wakawe salama kwa utukufu wa jina lako. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako, kwa sababu unafanya jambo lolote lile jema Bwana juu yetu kwa utukufu wako Mfalme, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, tunakutukuza Baba, tunakuinua. Asante kwa matendo yako makubwa tena ya ajabu yatishayo kama nini. Yesu, nakuomba Bwana ukatende katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, asante kwa pendo lako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya ibada ambayo tumekuwa nayo. Basi Mungu akubariki sana, nikutakie mafanikio, nikutakie neema ya Mungu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nakuomba Bwana ukatembee na watu wako wanapoondoka hapa Bwana kuelekea makazini, wanapoondoka katika nyumba zao, wale wanaotufuatilia kwenye mtandao. Yesu nakuomba Bwana ukawe pamoja nao. Yesu naomba ukawalinde safari zao Bwana za kutoka nyumbani kwenda kazini wawe salama, na kutoka kazini kurudi nyumbani wawe salama, kutoka kazini wakiwa kwenye majukumu ya kazi, tembea hapa na pale, safari ya hapa na pale ya majukumu ya kikazi, naomba uwe pamoja nao kawalinde kwa jina la Yesu, wakawe salama kwa utukufu wako Mwokozi. Baba, asante kwa pendo na neema yako juu yetu. E Bwana, wako wengine ambao wana vita kazini, wana vita kwenye ofisi zao. Yesu nakuomba ukawashindie, watetee, acha ijulikane kwamba wewe ni Mungu mkuu. Tena kama ambavyo wasihiri wakati wa Danieli wanasema ya kwamba hapa labda Mungu asiye na kikao pamoja na wanadamu, yule mwenye uwezo wa kutafsiri hiyo ndoto na mwenye uwezo wa kufanya hili jambo.
Baba, tunakuomba ukae pamoja na watu wako, tembea na wao e Bwana, magonjwa yawe mbali na wao, maisha yao yakalindwe na kutunzwa mikononi mwako, kwa utukufu wa jina lako Mwokozi Yesu, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana mpendwa, tutakutana tena siku ya kesho, Bwana akitupa neema. Mungu akubariki, ukuwe na siku njema sana. Tunaendelea kusikiliza Roho Mtakatifu anachotaka kwenye maisha yetu, na hivyo ndio tutakavyoishi uweponi mwake. Ubarikiwe sana. Jesus loves you yesterday, today and forever. Amen.